Kuna shida pia ya ndoa. Popote mwanaume anapokuja kwangu, mimi ndio namfanyia kila kitu. Hadi sasa kuna mmoja alikuja akajiekelea mashamba zangu mbili nimetafuta title deed, mbili sijatafuta title deed. Sasa ile ya mbili ya sijatafuta title deed nikapata ameuza, na kumbe kuna mke mwingine nje. Ameuza, wamekula na huyo mwanamke. Kuja kwa land ingine niko na korofa, akaenda kuibebea loan, nikaambiwa, nikaenda nikaweka caution kwa land yangu. Ingine pia nikapata anataka kuuza, akapata nimetengeneza title deed. Akakimbia kotini kuweka makesi, tulikuwa tunaishingi na yeye, anataka sasa tuuze nimgawie. Nilikuwa naomba aniondokee na hiyo kesi ameniwekea ishe, aniachane na maisha yangu, na Mungu anisaidie nipate ndoa yangu hasa. Na mtu yeyote anayekuja kwangu asiangalie mali yangu, angalie upendo na tuendelee mbele Kikristo. Ya tatu, nina pesa. Mungu amenibariki na pesa. Mimi ni yule nilikuwa nakaa na 500,000 ndio nasema sina pesa. Lakini kwa sasa kuanzia huu mwaka ianze, umaskini umeanza kuniingia. Mshahara ninapata, biashara niko nayo, rentals ninakusanya, lakini sioni kwenye pesa inaenda na kwenye inaingia, lakini sioni kwenye inaenda. Naomba Mungu anireheshe utajiri wangu, anilinde na familia yangu, na pia anipe ndoa yangu upya, anipe mwanaume mwenye aangalii mali yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba jambo moja, kwa sababu bado tunarudi kwa ndoto, na big percentage watu wanateseka spiritually. Kile alichoota ndo kilisababisha hayo yote. Kile alichoota, vile ambavyo alisoma akamaliza, ameelekea mpaka yeye ni mwalimu, lakini bado anaregeshwa wapi? Shuleni. Hiyo ndoto inamaanisha ako na spirit of stagnation, roho ya kurudi nyuma. Huyu mtu amemaliza masomo mpaka kwa kazini, kwa nini anarudi huku? Lakini kwa sababu ya ndoto tu ndio inafanya hayo mambo yo mpaka mali sasa inabidi hakuna kusonga. Yule anatumwa, nenda tu mfanye rafiki, fanye mapenzi, halafu hakuna, anatamani kazi yako ni urudi nyuma, anachukua mashamba, anafanya nini? Anauza. Alafu pia badala aende, anakuletea pigo wewe uliye na hizo mali na ni zako. Mungu anasemaje? Tutabarikiwa sote, hakuna umasikini kwa jina la Yesu.
Amen.
Sote leo tubarikiwe. Roho ya stagnation ipigwe.
Amen.
Anayekuregesha nyuma kwa kazi yako, hata kwa ndoto, akamatwe na wewe, ufunguliwe leo.
Amen. Amen.
Kwa hivyo nitakuombea, hakuna mume atakuchezea tena.
Amen.
Okokeni na muokoke kabisa.
Amen.
Hakuna haja ya kuingia kanisani na mkifika mnawafungulia milango.
Amen.
Tuache hiyo tabia. Ujue mimi niko na talaka na ninaishinda leo. Akifika hapo mwambie out ni wapi?
Ni
Nataka mume wangu peke yangu. Na Mungu aliumba mume na mke, sio mke na wanaume.
Amen. Amen.
Mwisho sasa ni huu. Wameona mali mpaka wameanza kukudharau nazo. Lakini leo ufunguliwe mwanangu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Roho ya madhabahu haya iwe juu yako.